Wakazi watatu wa Kigamboni jijini Dar es Salaam wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilogramu 882.76 na methamphetamine zenye uzito wa kilogramu 2167.29. Washtakiwa hao ni mfanyabiashara Najim Mohamed mwenye umri wa miaka 52 na mfanyabiashara Mariam Mohamed mwenye umri wa miaka 50 na Jumaa Abbas mwenye umri wa miaka 37 ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani. Akisoma mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mfawizi Aaron Lyamuya, wakili wa serikali mwandamizi Hemedi Halfani ameiambia mahakama kuwa katika shtaka la kwanza inadaiwa kuwa Disemba 15, 2023 washtakiwa wote wakiwa katika eneo la Kibugumo walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 882.79. Katika shtaka la pili alidai kuwa katika eneo hilo na siku hiyo washtakiwa hao walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya methamphetamine zenye uzito wa kilogramu 2167.29. Baada ya washtakiwa hao kusomewa mashtaka yanayowakabili, hakimu Lyamuya alisema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote hadi watakapoitwa mahakama kuu. Hata hivyo, wakili Halfani amesema upelelezi wa kesi bado haujakamilika na kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 11, 2024 kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wote watatu wamerudishwa rumande kwani kesi hiyo inayowakabili haina dhamana. Washtakiwa hao watatu ni kati ya watuhumiwa saba waliotangazwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika tarehe 27 Disemba 2023 kuhusika na jumla ya kilo 3182 za dawa za heroin na methamphetamine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.